Bado mjadala unaendelea, lakini huyu akiwa ni mda wetu wa mwisho na tutakuwa tunafunga naye hapa, atueleze anaitwa nani na anasemaje kuhusiana na UNBEATEN ya jana ikiwa imefika mwisho, anasema it's over, yani mwisho. Mambo vipi bro?
Bwana poa.
Uko poa?
Naam, niko poa.
Kwanza unafuatilia michuano ya kombe la dunia Katari,
Maana ndo timu yangu baada ya
kati ya Senegali, Ghana, Cameroon, Morocco, unaona timu gani ambayo inaweza ikafanya vizuri msimu huu au mwaka huu kwenye kombe la dunia
Senegali nishaipitisha, naweza ikafanya vizuri.
kuliko Ghana?
Ghana sioni, yani Ghana siwaoni kwenye matokeo, na waona kwenye kuataki baada ya kufungwa goli. Ni timu ambayo inasubiri mtu aje ndo waonyeshe ubora wao, lakini sio wapambanaji. Ila naiona Senegali inaanza kupambana ikiwa haina goli, ikiwa na goli na ikiwa hata ishafungwa. Ina asili ya kupambana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Hamisi Mwanga aka Mfia Timu haswa.
Jana imeshindikana ya 50, imeishia kwenye 49. Jana tatizo kubwa hasa ulipolitazama ilikuwa kwenye nini? Alikuwa kocha, wachezaji ama ubora wa EF dhidi ya Yanga Afrika jana?
Wala kwanza nashukuru mtangazaji na swali hilo umewauliza watu wengi, lakini labda nahisi nijibu mimi kama mfia timu.
Hebu mfia timu.
Kwanza wafia timu tuna slogan yetu ambayo huwa hatuamini mpaka tuone. Hata tukiona huwa tunapinga. Nasema hivi, UNBEATEN tulikuwa tunapambana na Arsenali, tushamputa Arsenali. Sasa tuna haja gani kuendelea na UNBEATEN? Na watu wamekunja sura nchi nzima. Wangeongelea nini leo ukiwaangalia hawa? Tunaanza kuhesabu nyingine na Namungo washiriki na wao, kwa sababu sasa wanasema hapa, kwa wasikiliza wote waliosema, wamesema ati Yanga na Namungo sijui refa alifanyaje. Na tunakubaliana mpira ni mchezo nini wa makosa. Akosee mwamuzi, akosee mchezaji, akosee kocha kwenye kikosi chake, ndio timu ipate nini?
Matokeo.
Ipate matokeo. Sasa tumeamua tufanye refresh. Tunaanza upya kwa Namungo, wale ambao wanaona tuliwadhulumu, ili tukiwapiga sita wajua hatujanunua. Kwa hiyo hawa wale EF kushinda kwa EF imeshinda EF ya nyeupe, EF nyekundu, EF mpaka ya kijani imeshangilia jana. Kwa hiyo ile UNBEATEN sisi tulikuwa tunashindana naye ni Arsenal, kwa sababu ndio yuko ligi maarufu duniani, tushampita. Mwingine nani? Sasa tuhangaike na timu za Mexico, kuna mtu anafuatilia? UNBEATEN inabidi uwe na kitu unashindana nacho. Kwa hiyo yule tulikuwa tunashindana naye tushampita.
Lakini wanasema kwamba UNBEATEN ambazo ilikuwa ikipatikana kulikuwa kuna makosa mengi ya mwamuzi. Waamuzi wengi wameingia kwenye lawama kwa sababu ya UNBEATEN hizo. Unawaambia nini au unatufundisha nini wewe mfia timu kuhusiana na malalamiko haya
Mwandishi, hawa wanaosema wachunguze kiundani sana. Yaani Mswahili ukiona ananungunika sana au anasema sana nje, angalia ndani kwake panafuka moshi. Yaani wana matatizo kule kwao, uongozi hawana, kocha ni wadaiwaka, wachezaji ndo wale gemu hii wanachemsha maji, gemu hii wamekunywa maziwa. Lakini leo wamesema sisi tuliovunja rekodi ya klabu kutoka ligi pendwa duniani Uingereza, Arsenali, tumeenda kugusa ile rekodi yake tuka switch off. We nani bwana, tulia. Kwa tukaona hatuna kingine, ngoja tu refresh, tuanze kuhesabu upya ili mbio zionekana tuko nao pamoja. Ligi ilikuwa haizungumziki. Yaani ulikuwa ukiongelea ligi unaongelea Azamu, Simba, alafu ukija kwa Yanga una scratch kama betri lako lilivyogoma saa ile. Lakini sasa hivi wana sura za furaha, yaani ukiwaangalia na wenyewe wana nuru. Lakini nuru ni ya wapi? Imetokea EF kwenye mashamba ya nani kule?
ya mchele?
Ya mchele. Kwa mimi niwakumbushe hasa hawa wafia timu wapinzani hawa.
Unawakumbusha kwamba
Nawakumbusha Yanga tunaanza tena UNBEATEN. Wasije wakasema hii ya kwanza ilikuwa ya mchongo, na hii wahesabu tena na wao washiriki.
mwanze wote upya na yeye akiwepo, mwanze upya.
Na yeye akiwepo, kwa sababu huyu EF, nikupe siri sasa.
Hebu tutolo.
Kwa nini EF?
Kwa nini yefu?
Hesabu mwaka jana alikuwepo EF kwenye ligi. EF kaja kwenye ligi mwaka huu. Kwa tulikuwa tunaenda kupigana na underdog.
Kilichotukuta ni sawa na shehe, umevaa kanzo yako nzuri, bahati mbaya huna kipando. Yaani ungekuwa kwenye gari umepanda, lakini kunguru kapita kalenga shabaha, ndio alichokifanya Ihefu. Lakini wao Ihefu ukiwaangalia sura zao wana ile wanapumzika, ila wale sasa wengine walioshindwa wao, yani kweli UNBEATEN ilikuwa kwenda kuikabidhiwa Ihefu, lakini na sisi tumeona kuna manunguniko bado, wadau wanasema oh, kuna UNBEATEN hii tulibebwa, lakini tukaona boss poa, isiwe kesi, tuanze nao upya. Na ile kauli yao na ule kocha wao wadaiwaka asionekane kibarua chao kimeota nani nyasi, ionekane mbona hata hao wanafungwa, ili na yule apewe mkataba. Na hata kitu kingine kocha wa Daiwaka, kwani mjui hapa mjini?
Yule yupi? Unamaanisha nini? Kocha Deiwaka?
Kocha wa Daiwaka ndio kitakupa faida au kitakupa hasara.
Bwana, kutoka hapa katika meza ya kahawa Karume, mimi nikimaliza hivyo na wadau wa soka wote hapa ambao tumezungumza kuhusiana na UNBEATEN. UNBEATEN Yanga Afrika imekuwa jana 49, imeshindwa kusogea 50 dhidi ya EF ambao walikuwa wakiboreza mkia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania. Sikuja hapa kwa ajili ya Yanga jana imepoteza, hapana. Ukitazama hii ni maiki mpya kabisa na nikiguruma kutoka hapa BM Tanzania. Naomba tufuatiliane huku kwa sasa, niko huku. David Felician, kijana mtanashati, mzee wa Zengwe. Nikitoka hapa Karume ni washukuru wote ambao wamefungwa na ambao wengine wameshinda. Wote nasema asanteni.